Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.
Habari gani Tanzania, hii ni AyoTV na mimi ni Janet Mesomapya. Karibu sana, ni siku nyingine tunakutana kwenye uchambuzi wa vichwa vyote vilivyotokea kwenye kurasa za kwanza na kurasa za michezo za magazeti ya Hard News pamoja na magazeti ya michezo. Leo tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2017, magazeti nilionayo ni pamoja na Habari Leo ambapo habari yake kubwa inasema Bill Gates aanza kuinadi Tanzania. Habari nyingine kwenye ukurasa huu wa kwanza inasema Mwijage awakosha wenye viwanda. JPM marais wa Afrika Mashariki wampongeza Uhuru. Waziri Mpango atumbua wanne idara ya forodha. Habari hizi ndio zinazoonekana kwenye ukurasa wa kwanza wa gazeti la Habari Leo. Tukisoma kwa ufupi kidogo habari hii ya Bill Gates aanza kuinadi Tanzania ambayo inaanza ukurasa wa kwanza. Habari hii inasema siku chache baada ya taasisi ya Bill and Melinda Gates kuitengea Tanzania dola za Kimarekani milioni 350 ambao ni takriban shilingi bilioni 777, mwenyekiti mwenza wa taasisi hiyo ambaye ni tajiri namba 1 duniani Bill Gates amezidi kuipaisha Tanzania kwa kuinadi kimataifa. Fedha zilizotengwa na taasisi hiyo ni kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ikiwemo ya kilimo, afya na mifumo ya kielektronic ya upatikanaji wa taarifa. Safari hii Gates ambaye jina lake halisi ni William Henry Gates watatu kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram aliofungua akiwa nchini kwa jina la This is Bill Gates ameinadi Tanzania akieleza jinsi alivyoguswa na nchi inavyopiga hatua kwa kasi katika kuendeleza sekta za afya na kutoa fursa katika maeneo mbalimbali. Hiyo ni habari kubwa kwenye ukurasa wa kwanza. Habari nyingine ya Mwijage wakosha wenye viwanda ambao inapatikana ukurasa wa tatu. Habari hii inasema hatua ya serikali kuifutia umiliki viwanda vyote ambavyo vimeshindwa kufanya kazi ya uzalishaji baada ya kubinafsishwa kwa takribani miaka 20 iliyopita imeungwa mkono na wadau wa viwanda na uchumi waliozungumza na gazeti hili jana. Hiyo ni habari inayotoka ukurasa wa kwanza. Kwa habari zaidi unaweza kupata nakala yako ya Habari Leo. Gazeti la Nipashe habari yake kubwa inasema JPM na Lowassa waguswa pamoja, serikali ya lamba shamba la Sumaye, Karia rais TFF, tochi za barabarani sasa fine ni 200,000. Habari inatoka ukurasa wa tatu. Tukisoma kwa ufupi habari hii inasema dereva mmoja aliyezidisha mwendo kasi barabarani Kibaha mkoa wa Pwani juzi alitozwa faini ya shilingi 200,000 na wakala wa barabara TANROADS, na sasa imeelezwa kuwa kiwango hicho ni halali kwa mujibu wa sheria za usalama barabarani ya mwaka 1973 ambayo hutumiwa na jeshi la polisi. Adhabu kwa kosa hilo huwa ni wastani wa shilingi 30,000. Habari inatoka ukurasa wa kwanza. Habari nyingine inatoka ukurasa wa kwanza ni ile inayosema JPM na Lowassa waguswa wote. Kwa ufupi, habari inasema Rais John Magufuli na Waziri Mkuu wa zamani Edward Lowassa wamekuwa miongoni mwa wanasiasa wa kwanza nchini kuguswa na kuchaguliwa kwa Uhuru Kenyatta kuliongoza taifa la Kenya kwa mara nyingine, kisha kumtumia pongezi. Rais Magufuli na Lowassa walichuana katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Mgombea huyo wa Chadema ambaye aliungwa mkono na mwamvuli wa Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa akishika nafasi ya pili. Hizo ni habari zinazopatikana kwenye gazeti la Nipashe. Pia kwa habari kamili unaweza kupata nakala yako. Gazeti la Mwananchi habari yake kubwa inasema JPM afuta shamba jingine la Sumaye, bomoa bomoa inavyowatesa wakazi wa barabara ya Morogoro. Fedha za TAKUKURU za toweka kotini.
Habari nyingine inaonekana kwenye ukurasa wa kwanza wa gazeti la Mwananchi ni Bill Gates aitangaza Tanzania kupitia mtandao wa Instagram. Dr. Shein auwaza uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Nyota ya Raila ilivyozimwa na Kenyatta tangu mwaka 2002. Mbunge wa CCM Manyoni kusota rumande hadi kesho. Majaliwa awagomea wabunge wawili wa Tabora. Kwa ufupi sana habari hii ya bomoa bomoa inavyowatesa wakazi barabara ya Morogoro. Habari inaanzia ukurasa wa kwanza ambao inasema wakati wakiwa kwenye tafakuri ya wapi pa kwenda baada ya makazi yao kuwekwa alama ya X, wakazi wa Kimara, Mbezi na Kiluvya wanaoishi kando kando ya barabara ya Morogoro wiki iliyopita walikumbwa na janga jingine la kukatiwa huduma muhimu za umeme na maji ili kupisha ubomoaji wa nyumba hizo. Habari hii inaendelea ukurasa wa tatu, lakini kwa ufupi kuhusiana na habari ya JPM afuta shamba jingine la Sumaye ambayo inapatikana ukurasa wa 4. Habari hii inasema waziri mkuu mstaafu Frederick Sumaye ameingia matatani tena baada ya halmashauri ya wilaya ya Mvomero kumpokonya shamba lake lenye ukubwa wa ekari 326 kwa madai ya kutoliendeleza, huku akisema Rais John Magufuli ameridhia hatua hiyo. Hili ni shamba la pili Sumaye kunyang'anywa baada ya ekari 33 zilizopo eneo la Mabwepande kuchukuliwa Novemba mwaka jana, huku mkuu wa wilaya ya Kinondoni Ally Hapi akisema serikali ilifikia uamuzi huo baada ya kiongozi huyo mstaafu kushindwa kuliendeleza kama notisi ya siku 90 ilivyoeleza. Hizo ni habari ambazo zimepatikana kwenye gazeti la Mwananchi. Ukipata nakala yako utajua kwa undani zaidi habari hizo. Pia nao gazeti la Mzalendo habari yake kubwa inasema uhamiaji yageukia pasi za vigogo, watakiwa kuzirejesha mara moja, wakikaidi watachukuliwa hatua. Serikali yasitisha utoaji maeneo mapya, JPM ateua mkurugenzi mkuu NHIF, waziri wa fedha atumbua wanne. Hizo ni habari zinazotokea kwenye ukurasa wa kwanza wa gazeti la Mzalendo. Tanzania Daima ina habari ushindi wa Uhuru Kenyatta wamgonganisha JPM na Lowassa. Sumaye asema kamwe sirudi CCM. Freeman Mbowe asema hatufungwi midomo. Mafataki 20 kupandishwa kizimbani Nkasi. Karia rais mpya wa TFF. Hizo ni habari za ukurasa wa kwanza wa Tanzania Daima. Gazeti la Mtanzania habari yake kubwa inasema Sumaye atingisha tena, anyang'anywa shamba jingine la ekari 326 na JPM, akumbuka alivyoambiwa atatembelea Ndala, sasa amlilia Mungu. Habari nyingine kutoka ukurasa huu wa kwanza ni ngome za Raila zatibuka Kenya, faini ya magari sawa na mshahara ya zua gumzo, Profesa University of Dar es Salaam awa mtawa agawa mali zote, yametimia. TFF ni Karia na Wambura. Hizo ni habari zilizotokea kwenye ukurasa wa kwanza wa gazeti la Mtanzania. Gazeti la michezo iliyotufikia ni gazeti la Dimba ambapo habari yake kubwa inasema Simba Yanga SC kimenuka Zenji, Okwi Niyonzima Boko kukiwakisha tena taifa, Chelsea yapigwa bao, Liva ya banwa, Rooney aweka rekodi Everton, Manchester United ubingwa sasa uhakika, asema Mourinho, Kichuya apanda bei Uarabuni, Mo hazuiliki Msimbazi. Huo ni ukurasa wa kwanza wa gazeti la Dimba. Wallace Karia bosi mpya TFF. Ukurasa wa nyuma wa gazeti la Dimba habari yake kubwa inasema uhakika, Mourinho asema Manchester United inaweza kushinda taji la Premier League. Neymar dimbani leo. Na hayo ndio yanapatikana kwenye magazeti ya leo. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa kipindi cha uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo. Kwa habari zaidi tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter, Facebook na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, lakini usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo, bila kusahau kupitia kwenye website yetu ya millardayo.com. Ulikuwa nami Janet Mesomapya, mpaka wakati mwingine, siku njema.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, Una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.